Familia moja katika eneo la Kalaani kwenye kaunti ndogo ya Nzaui, kaunti ya Makueni, inalilia haki kwa mtoto wao wa umri wa mwaka mmoja ambaye inasemekana alifariki baada ya kutelekezwa kwenye hospitali ya umma ya Matiliku.
Na Shedrack Kithome anasema mtoto wake hakupewa huduma za afya inavyopaswa na hivyo akafariki, madai ambayo usimamizi wa hospitali hiyo umeyakanusha.
Nyumbani kwa Shedrack Kithome katika eneo la Kalaani, familia na marafiki wanakongamana kumfariji Shedrack na mkewe. Shedrack akielezea kilichowafika baada ya kwenda kutafuta matibabu ya mwanao siku ya Jumatano wiki hii.
Lalamikia usimamizi mbaya wa hospitali ya Matiliku Sub-County Hospital ambapo nilipeleka mtoto wangu Michelle, mtoto mchanga sana, akiwa mgonjwa, lakini matibabu yao yalikuwa chini,
Anasema jitihada zake kushinikiza mtoto wake apewe huduma na wauguzi wa hospitali hiyo ziliambulia patupu.
na tukiwa hapo nje mtoto wangu alizidiwa, hali ikawa mbaya zaidi na warasi. Hata haikuchukua muda mrefu mtoto wangu akaaga dunia. Ameniacha na huzuni mwingi.
Mkewe Shedrack, Karo Kithome, anadai kuwa hata baada ya kucheleweshwa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Makueni, ndani ya ambulansi hapakuwa na daktari, akisema walikuwa wanalazimika kuwaita madaktari waliokuwa kwenye viti vya mbele alipo dereva wagonjwa wanapozidiwa, kisha ambulansi inasimamishwa wakague wagonjwa.
Akaendelea tena, akaanza kutapika. Nikawaita, hakuna mmoja hakuja hapo, wote walikuwa wamekaa mbele.
Afisa mkuu msimamizi wa hospitali ya Matiliku Daktari Natasha Uchi amekanusha madai ya utepetevu wa madaktari kwenye hospitali hiyo.
In Matiliku, we have work ethics that are guided by what is expected of a public officer. Even ethics of the medical board and our different boards. What the patients, or rather the relatives of the patients are claiming is not true. Here, we are not rude to our patients. We treat our patients with kindness.
Michelle Kithome aliaga akiletwa kwenye hospitali hii ya rufaa ya Makueni. Wazazi wake sasa wanasema labda angefika hapa hangeaga, kwani alikuwa ametelekezwa kwenye hospitali ya Matiliku. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Na pole sana kwa familia hiyo huku ikitafuta haki.